Standard wametakiwa kufika mbele ya idara ya upelelezi mjini Nakuru hapo kesho baada ya kuchapisha habari kuhusu hali ya maambukizi ya korona katika kambi ya jeshi ya Lanet. Julius Chepkwony na Daniel Chege wametakiwa kufichua aliyewapa taarifa hiyo. Katibu wa muungano wa wanahabari tawi la Nakuru, Kioko Kivandi, na wakili wa wawili hao ametaja hatua hiyo kama inayolenga kuingilia uhuru wa wanahabari.
Wakenya wengi wanaposalia manyumbani kwao kwa hofu ya maambukizi ya virusi vya korona, anayesalia nje kuwapasha habari ni mwanahabari. Baadhi ya wanahabari hata hivyo wamejipata pabaya, kwani unyama wa maafisa wa usalama haujawasaza. Wanahabari wa gazeti la Standard Julius Chepkwony na Daniel Chege ndio wa hivi punde kujipata matatani baada ya kutakiwa kufika mbele ya makao makuu ya upelelezi mjini Nakuru ili kueleza aliyewapa taarifa kuhusu maambukizi ya virusi vya korona ndani ya kambi ya jeshi ya Lanet. Hatua hii ikishutumiwa vikali na wakili wao Kipkoech Ngetich na katibu wa muungano wa wanahabari KUJ tawi la Nakuru Kioko Kivandi.
They don't have an opportunity to gag the media. They don't have an opportunity to trample on the rights of Kenyans to have and to enjoy freedom of the press. And of course, more importantly, freedom of information.
The moment security agencies start asking journalists about their sources, then they are infringing into, they are getting into a space that is not familiar to them. The moment a journalist publishes a story through whatever media, the media platform that they use, the employer, okay, it ceases to be their responsibility. It becomes the responsibility of the publication. So when you start now, a story was published, yes, it has a byline of so and so, but when you start following that individual journalist, now you are criminalizing journalism.
Siku ya kwanza ya kutekelezwa kwa amri ya kutotoka nje ilishuhudia wanahabari katika kaunti ya Mombasa wakishambuliwa peupe kwenye kamera na afisa wa GSU, hali sawia na hiyo ikishuhudiwa mjini Eldoret ambapo wanahabari wawili walitiwa mbaroni kwa madai ya kuwachochea wakazi kuandamana, lakini hawakushtakiwa.
I must say this is completely regrettable, and I would be urging the Inspector General of Police and the DCI to reconsider summoning journalists during this time. We saw a journalist was being beaten at the coast the other time when curfew was being enforced for the very first time. We've seen incidences of journalists being summoned in Eldoret, and now it's Julius Chepkwony. I must say the constitution of this country has not been suspended.
Baraza linalosimamia vyombo vya habari nchini aidha limekuwa likishutumiwa kwa kufumba macho wanahabari wanapohangaishwa. Alan Ochanda, KTN News.
Athari za korona.